Kwingineko ni kwamba utata wa shule ya wasichana ya St Mary's Lwak huko Siaya kuhusu mwanafunzi aliyeondolewa shuleni kwa sababu ya kuvaa hijab umefika bungeni leo, huku sasa wizara ya elimu ikiagizwa mwanafunzi huyo kurejeshwa shuleni mara moja. Katibu wa elimu Julius Bitok amejipata lawamani alipofika mbele ya kamati ya uhasibu kuzungumzia mgao wa shule. Aidha, waziri wa afya Aden Duale akiungana na viongozi wengine kukashifu kisa cha binti kukatazwa kuvaa hijab shuleni kuambatana na dini ya Kiislamu kuwa ubaguzi. Ben Kirui na maelezo zaidi.
Swala tata la mwanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya St Mary's Lwak Samira Ramadhan kuagizwa kukoma kuvaa hijabu kama Muislamu
I was requesting that you allow me more time.
ilimwacha katibu wa elimu Julius Bitok akitokwa na kijasho chembamba.
Is the girl in school or not?
Wabunge wanachama wa kamati kuhusu uhasibu wa umma wakimsukuma katibu Bitok ukutani kutaka majibu ya ni kwa nini mwanafunzi huyo wa gredi ya 10 hayupo shuleni.
So is the girl in school or not?
As we speak now, the girl was removed from the school.
Why?
Parent.
That's the question, why? So you are going to seek more time and the girl is staying at home.
Yeah, my
That's not fair.
Yeah, the girl must go back to school.
Yes, who is tying your hands to make a decision? Why don't you pronounce yourself?
Wabunge hao ambao waliweka kando suala lililompeleka katibu Bitok mbele yao kuhusu mgao wa fedha kwa shule za umma, wakitaka utafsiri wa sheria inayobagua wanafunzi kwa misingi ya dini.
Much as you are requesting for more time, what does the law say? Because there is no need of that girl being sent away, and you can make your statements here, and the teachers will allow those students to class.
It is very clear there should be no discrimination whatsoever on matters of religion, on matters of any faith, and it is very clear. That's why I requested, Honorable Chair, that you give us more time, because the story we are getting from the Sub-County Director of Education in the preliminary report and what we are getting from the school seem to be requiring further investigation to understand really what happened.
Kamati hiyo ikimwagiza Bitok kuhakikisha kuwa mwanafunzi huyo Samira Ramadhan anarejeshwa shuleni mara moja, hata wakati ambapo uchunguzi wa kisa hicho unaendelea.
The law is not in issue. What's in issue is the fact. But I agree that the urgency of this matter requires two things: to establish the fact, but it cannot wait until when the PS comes back to respond to the rest of the issues.
The girl should go back to school as you wait for response.
You're correct.
She cannot be at home.
Yes.
That kid must go to school.
You need to defend the constitution. The girl is supposed to be allowed to go to that school.
Yes.
Well noted, Honorable Chair.
Yes, Chair.
Yeah.
I will ensure that the girl gets back to school as soon as possible.
And now, immediately. Yes.
As soon as today.
Yeah.
Hey, not tomorrow. Yes.
Ni bayana kwamba tukio hilo limewakera wengi. Waziri wa afya Aden Duale akikashifu shule ya upili ya wasichana ya St Mary's Lwak kwa ubaguzi wa kidini.
So if they are watching me, Lwak girls, in a holy month of Ramadan, you cannot chase a very young, progressive student out of her classroom because of her dress. It is the president who said people should go to school without even uniform.
Haya yanajiri baada ya runinga ya Citizen kuangazia kisa cha Samira Ramadhan siku ya Jumatano. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.